Kamani, Mheshimiwa Festo Sanga na Mheshimiwa Jacqueline Msongozi wajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kupata nafasi leo ya kuchangia katika hotuba hii ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na machache tu ya kusema na siku ya leo nitazungumzia mambo mawili na muda ukiruhusu nitakwenda kwenye la tatu. Nitazungumzia swala la uzalendo kwa vijana, swala la maadili kwenye nchi yetu na muda ukiruhusu nitazungumzia utaratibu wa ujazaji wa nafasi za ajira zinazotangazwa serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala zima la uzalendo kwa vijana, kwanza kabisa naomba kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania tufikishe salamu zetu za pongezi na shukrani za kutosha kabisa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tangu ameingia madarakani Mheshimiwa Rais amekuwa na sisi bega kwa bega, changamoto zetu amezivaa, amekuwa anaziaddress kila siku na kuwasisitizia watendaji wake pia kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatoa mfano. Tumekuwa na malalamiko ya muda mrefu sana sisi vijana kwamba tukianza biashara tunakuwa na msululu wa taratibu nyingi na urasimu mkubwa sana kabla ya kuja kusimama kwenye biashara zetu. Na Mheshimiwa Rais ameliona hili na siku za hivi karibuni kupitia Waziri wa Viwanda na Biashara ameondoa malipo ya kodi kwa kipindi cha mwaka mmoja kwa kijana anayeanza biashara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na juhudi hizi za Mheshimiwa Rais tangu alipoingia katika kiti chake kuhakikisha anatulea sisi vijana na kutuaminisha kwamba tunaye mtu anayetuunga mkono katika juhudi zetu za kuchangia katika kujenga taifa letu, bado tuna changamoto moja kubwa sana ambayo inatishia moyo wa uzalendo kwa vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha pale ambapo vijana tunakuwa tunajifunga mikanda shime kujenga nchi yetu pamoja na mazingira na changamoto zote tunazokutana nazo, alafu tunaona kuna baadhi ya watendaji ambao sisi vijana tumewaamini kupitia nafasi mbalimbali serikalini kufanya kazi yao kutuletea maendeleo, kwa kodi tunazolipa wanaiba pesa hizo na badala yake tunashindwa kupata maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata neno la Mungu limesema kwamba toa boriti katika jicho lako ndo utoe boriti katika jicho la mwingine. Tunapataje nguvu au serikali itapata wapi legality ya kumwambia kijana uwe mzalendo, ukipewa nafasi fanya kazi na ujenge nchi yako, ili hali kuna baadhi wamepewa nafasi hizo na wanayoyafanya tunayaona. Leo hii vijana wanaohitimu tunawalaumu kwamba kijana anahitimu anataka ndani ya mwaka mmoja mawili aendeshe lenji, ajenge gorofa, tunawalaumu. Lakini haya hatujayatoa from nowhere, tunawaona. Kuna vijana wadogo leo hii unamwona kapata kazi TRA, kapata kazi bandarini, mwaka mmoja na gorofa. Unaniambiaje mimi nisifanye yale kama anayofanya yule? Tunaua taifa letu. Vijana si taifa la leo tu, la kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni taifa la leo. Na kama tunataka vijana waendelee kuwa wazalendo, waendelee kuijenga nchi hii, tujenge nchi ambayo miaka 100, miaka 200 itasimama ikiwa na uchumi imara. Tunahitaji mabadiliko makubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilishauri katika bunge lililopita, serikali tuletee mabadiliko ya sheria ili tukuze uwajibikaji katika utumishi wa umma. Hawa wanaofanya mambo haya tuwawajibishe. Leo hii kijana akiona kwamba mwizi au anayefanya ubadhirifu amewajibishwa, hata yeye kesho anazidi kuona kwamba taifa linamlinda, taifa linamsapoti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wahenga walisema mtoto wa muunzi asiposana hufukuta. Maana yake ni nini? Maji hufata mkondo. Sasa kama serikali inatuonesha mkondo huu, kesho vijana watafata mkondo upi? Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Haya yanayoendelea kule nje, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayana afya. Hayana afya kwa vijana, hayana afya kwa taifa, hayana afya kwa kesho yetu iliyo salama. Tunahitaji mabadiliko ya sheria na tunahitaji hatua za haraka zichukuliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala zima la maadili, wamezungumza wabunge wenzangu hapa waliotangulia. Kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye jamii yetu kinatushtua na kimsingi kinatishia hata kesho ya nchi yetu, na kimsingi ni bara zima kwa ujumla. Mapenzi ya jinsia moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunajua kwamba kujihusisha na mambo haya, moja ya effect yake kubwa zaidi ni kukosekana kwa uendelevu wa vizazi. Hakuna kizazi kinachoweza kuendelea kwa mapenzi kati ya mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitawarudisha nyuma kwenye historia.
Karne ya 19, moja ya vitu vilivyoisaidia Europe kudevelop kwa kasi ilikuwa ni kitu kinaitwa demographic revolution, ongezeko kubwa la idadi ya watu. Lakini ripoti za IMF na World Bank zinatuonesha nchi ya China imefika hapo ilipofika kwa sababu kuu ikiwa ni wingi wa watu walionao. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii mambo haya yanaletwa si kwamba wenzetu hawaoni juhudi za ukombozi ambao bara la Afrika linajitahidi kufanya ili kufika mbele na kujiondoa katika lindi la umaskini tulionao. Ni wazi. Lakini pia ripoti ya World Bank inaonyesha Africa is the youngest continent. Manake ni nini? Afrika ndiyo bara pekee lenye nguvu kazi kubwa zaidi kuliko mabara mengine yote duniani. Afrika ndio ina vijana wadogo zaidi kuliko mabara mengine huko duniani. Maana yake miaka 10, 20, 30 ijayo Afrika ya leo haitakuwa hapa ilipo. Tuna vijana wenye nguvu na wenye weledi wa kufanya kazi. Uchumi wetu utakuwa umeimarika, umeimarika, umeimarika zaidi. Na kimsingi hicho ni tishio, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wengi wamechangia kwa maana ya kwamba hii ni tishio tu kwa maadili yetu, lakini mimi naenda mbele nasema hili ni tishio dhidi ya ukombozi wa kiuchumi ambao Afrika na Tanzania najaribu kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba sisi wa Tanzania zaidi ya 80% tunategemea kufanya kazi za nguvu ili kujipatia kipato. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba kibiolojia watu wanaojihusisha na mambo haya hasa wanaume wanapungukiwa na nguvu za kufanya kazi kwa zaidi ya 30%. Sasa tusipoziba ufa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutajenga ukuta. Miaka 20 je, utapata wapi vijana wa kufanya kazi za nguvu za nchi hii kuijenga nchi hii? Tunahitaji hatua za haraka zichukuliwe. Lakini mimi nashangaa kwa sababu Mheshimiwa Rais amezungumza, Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza, wabunge mbalimbali wamezungumza, viongozi wetu wa dini wamezungumza, Watanzania kila sehemu wanazungumza. Kwa nini hatua hazichukuliwi? Sheria iko wazi, hiki kitu ni criminal offense. Mheshimiwa Saashisha alisoma hapa sheria ndani ya bunge hili kwamba ni miaka 30 ukionekana umefanya mambo haya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio kesi ya nani atamfunga paka kengele. Kwa nini? Kwa sababu watu hao wanajinasibu na wako wazi hata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini hatuoni hatua zikichukuliwa? Tunahitaji kuona hatua za haraka zinachukuliwa kunusuru vizazi vyetu, kunusuru nchi yetu, lakini kunusuru uchumi wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, lakini si kwa umuhimu mdogo, nitaongelea swala la utaratibu wa ujazaji wa nafasi za ajira kwenye nchi yetu. Tunashukuru sana tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, ametangaza nafasi nyingi sana za ajira na vijana wengi wamejipatia ajira. Kwenye hilo tunashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna walakini kidogo katika utaratibu unaotumika kujaza nafasi hizi. Kwanza kabisa, tukiangalia ratio ya applicants kwa nafasi zile ambazo zinakuwa zinatangazwa inaonyesha namna gani tuna tatizo kubwa sana la ajira kwenye nchi yetu. Lakini tunaipongeza wizara kwa sababu tulitoa maoni nayo ikapokea, ikaanzisha vituo mbalimbali ambako watu sasa wanaweza kwenda kufanya interview tofauti na zamani ambao lazima waje sehemu moja. Changamoto inayokuja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba nafasi unakuta zinahitajika nafasi 100, lakini idadi ya watu wanaoitwa kwenye interview unakuta ratio yake ni hata 50 to 1. Unajiuliza kama hawa watu kwenye kuapply walitoa vyeti vyao, walisubmit vielezo vyote vilivyotakiwa, kwa nini waitwe watu wengi kiasi hiki kwa nafasi chache, ili hali tunajua fika hawa vijana wana changamoto huko waliko. Wengi hata akiitwa kwenye kufanya interview anakuambia hata nauli sina, sijui nitafikia wapi, sijui nitakula nini kwa hizi siku ninazoenda kufanya interview. Lakini wanaitwa vijana wengi, unakuta wanaitwa vijana, nafasi moja wanaigombania vijana 50. Kuna haja ya kufanya hayo? Lakini pili, vijana hawa wakifika kwenye interview, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na tendency, unaambiwa interview inaanza saa 3, lakini vijana watakaa pale mpaka saa 8 hamna interview iliyofanyika, hawajui wala hawajapewa utaratibu wowote. Kwa nini kama serikali inakuwa imejiandaa kufanya interview na kusaili vijana hawa, kwa nini wasijipange utaratibu ufanyike, vijana wafanye interview warudi majumbani? Inakuwa ni kama hawajajipanga. Lakini kingine tumeambiwa kwamba mnafanya interview, kuna baadhi yenu wanawekwa kwenye kanzidata ili nafasi zingine zikija wasifanye tena usaili, wachukuliwa kwenye kanzidata. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo zuri, lakini lazima tuwe na transparency. Vijana watajiuliza kwamba tuna uhakika gani kwamba hawa waliowekwa sasa hivi ndio wale waliokuwa kwenye kanzidata?
Tuna uhakika gani kwamba hawa hawajachukuliwa kutoka mifukoni mwa watu wakawekwa kwenye nafasi zile? Ushauri wangu kwa serikali, naomba kama kuna kanzidata, ile kanzidata iwe wazi, kila mtu ajue kwamba mimi kwenye kanzidata ni namba 3. Zikitangazwa nafasi 10 manake na mimi nimo. Zikitangazwa nafasi 20 na mimi nimo au simo, nasubiri kipindi kijacho, ili kuondoa sintofahamu kwa vijana kwenye swala hili la ajira. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ng'wasi Kamani. Nilimtaja Mheshimiwa Festo Sanga, Mheshimiwa Jacqueline Msongozi na Mheshimiwa Constantine Kanyasu ajiandae.